Kocha mkuu wa Yanga Romain Folz amerejea nchini na kuendelea na majukumu licha ya kuwepo kwa presha kubwa kwa mashabiki na hata mabosi kutaka apigwe chini, lakini ratiba ambayo anataka kuanza nayo itawatoa jasho mastaa wa timu hiyo. Folz alitimkia Afrika Kusini alikoenda kwa safari binafsi baada ya kutoa mapumziko ya siku 3 kwa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi iliyoisha weekend iliyopita. Folz amerejea Oktoba 4, 2025, kisha Oktoba 6, 2025 ameliamsha kwa kuendelea na mazoezi akigawa dozi za maana kwa kikosi hicho ambayo yalikuwa na vipindi viwili tofauti, huku akisema kilichotokea mechi dhidi ya Mbeya City wamesahau na kusonga mbele. Kocha huyo ameanza na ratiba ya uwanjani asubuhi ikifanyika pale kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, akitumia saa 2 na robo kuandaa wachezaji wa kikosi hicho kinachojiandaa na mechi za raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. Katika mazoezi hayo, Folz licha ya presha nje ya uwanja, lakini hakuonyesha kinachopungua, akiendelea na majukumu kama kawaida, huku akionyesha kusisitiza juu ya umakini. Kocha huyo alikuwa na awamu ya pili ya mazoezi jioni akifanyika hapo hapo, akisema ratiba hiyo itakwenda kwa siku 3 hadi 4, akitaka kuwaongezea ubora wachezaji wa kikosi hicho kinachoshika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu bara inayoongozwa na Simba yenye pointi 6 sawa na Singida Black Stars, ila ikibebwa na mabao ya kufunga na kufungwa zikifuatiwa na JKT Tanzania yenye 5. Mastaa wote wa timu hiyo kasoro wale waliokwenda kujiunga na timu hizo za taifa walishiriki ratiba hiyo, huku kocha huyo akichukua wachezaji wachache kutoka timu ya vijana. Hata hivyo, kocha msaidizi wa timu hiyo Manu Rodriguez hakuwa sehemu ya mazoezi ya asubuhi, ambapo inafahamika kwamba raia huyo wa Hispania aliomba ruhusa maalum kurudi kwao kwa mambo binafsi kisha tarejea. Akizungumzia kurejea kwake, Folz mwenye uraia wa Ufaransa alisema licha ya kupata sare isiyo na mabao katika mechi ya mwisho ya ligi dhidi ya Mbeya City, matokeo hayo hayawaondoi kwenye malengo yao ambapo watakwenda kuimarisha. Folz amesema ligi bado mbichi na kwamba anaamini kikosi chake kitarudi katika njia ya ushindi kwenye mechi zijazo za ligi, huku akiwasubiri wachezaji waliokwenda kujiunga na timu za taifa. Nikimnukuu anasema, kupata sare ni matokeo ya soka, kuna wakati unashinda na kuna wakati unaweza kupoteza, ingawa sio aina ya matokeo ambayo mashabiki wetu wanapenda kuyaona. Tumerudi kazini, tunaendelea kujipanga, hatuwezi kuendelea kulalamika. Tutabadilisha hili, tunajua tulianguka kwa sababu gani na tufanye nini kurekebisha. Ligi bado mbichi, tuna safari ndefu. Kitu cha muhimu ni kuendelea kuimarika kwa wachezaji wangu kadri muda unavyosogea, mwisho kunukuu. Wakati akisema hayo leo Oktoba 7, 2025 ndio iliyoelezwa ingekuwa siku ya vigogo wa Yanga kukutana ili kujadili hatima ya kocha huyo, ikielezwa mtu pekee anayeweza kumbakisha au kuridhia msimamo wake au kuridhia msimamo wa baadhi ya viongozi, ikielezwa mtu pekee anayeweza kumbakisha au kuridhia msimamo wa baadhi ya viongozi kumuondoa klabuni ni Rais Engineer Hersi Said aliyekuwa nje ya nchi. Mashabiki na baadhi ya viongozi wanamlalamikia Folz kwa kuifanya timu hiyo kucheza bila kuvutia, tofauti na ilivyozoeleka, licha ya kwamba katika mechi 10 alizoiongoza zikiwamo 5 za mashindano na 5 za kirafiki haijapoteza, huku ikishinda 9 na kutoka sare 1, ikifunga mabao 21 na kufungwa mawili tu.